Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Hapo ni vifaa vya upimaji ambavyo tunavitumia katika shughuli zetu mbalimbali katika uwekezaji wa ardhi. Kubwa tunamiliki GPS ambayo tunatumika kupima viwanja, lakini tunamiliki leveling machine kwa ajili ya kuhakikisha usawazo katika barabara na majengo makubwa yanapojengwa ili kulinda usalama wa watumiaji wa miundombinu hiyo. Shughuli zetu mbalimbali ambazo kikundi cha JAK Real Estate Investors kinazishughulisha nazo. Juu kabisa utaona tuna makazi holela ambayo ndio kikubwa tunacho discourage katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu inatukosesha utunzaji wa mazingira. Kama unapoona nyumba zimebanana kiasi kwamba hakuna hata sehemu unaweza ukapanda mti ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pembeni yako utaona ni ramani ya upimaji iliyofanywa na kikundi hiki cha JAK Real Estate, na hivi vinapatikana katika mtaa wa Katenjere, kata ya Mpemba. Uwekezaji wa viwanda kama ambavyo nchi yetu inasisitiza juu ya uwekezaji, basi sisi kama wawekezaji tunashiriki moja kwa moja katika shughuli hizi kupambana kuhakikisha kwamba tunaisupport serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tukipima viwanja hatuishii hapo, kwa sababu tunatambua wale watendaji wetu wa chini hawana taaluma kama zetu za kuweza kuwasimamia wale wanaonunua viwanja na kuviendeleza. Hivyo tunakwenda kufungua kabisa barabara ambazo sasa zinarahisisha wajenzi wetu wanapokwenda kuendeleza viwanja, kila kiwanja kiweze kufikika, lakini ukubwa wake pia unakuwa unaruhusu hata upandaji wa miti. Lakini pia tunajishughulisha na utoaji wa elimu kwa jamii yetu inayotuzunguka, lakini pia kwa jamii nzima ya Tanzania. Kama unavyoona hapa ni mtaalamu alikuwa akitoa maelekezo kwa kiongozi wetu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Songwe, ambapo alikuwa akielezea shughuli zetu, lakini pia ni nini ambacho tunatoa kwa jamii yetu inayotuzunguka. Pembeni hapa tunaona makazi sasa ambayo ndiyo sisi JAK Real Estate Investors tunayatarajia ama tunakusudia baada ya kufanya shughuli zetu hizi zote, basi wakazi waweze kuendeleza kama ambavyo tunatarajia ama tumejifunza madarasani. Hapa ni mlima ambao tunasapoti sana utunzaji wa mazingira, hivyo tumeureserve kwa kuzungushia ring road ambao hairuhusu mkazi yeyote kwenda kuvamia mlima ambao uko kama hifadhi kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Kiongozi wa mbio za MWENGE wa UHURU Kitaifa 2024. Kikundi cha JAK Real Estate Investors kilianzishwa mwaka 2022 na kiliweza ndugu Abdalla Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za MWENGE wa UHURU Kitaifa 2023 tarehe 5 mwezi wa 9 2023, kikiwa na wanachama watano wakiwa vijana wa kiume wanne na wa kike mmoja wanaojishughulisha na uwekezaji katika ardhi. Kikundi kilisajiliwa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2022 na kutambulika kisheria kwa mwaka wa fedha 2021 2022 na 2022 2023. Kwa mfululizo kikundi kilipata mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 80 kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ilikuwa mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 20 na awamu ya pili ilikuwa mkopo wa shilingi milioni 60 unaotokana na mkopo wa 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya ununuzi vifaa vya upimaji na uchapishaji ramani, kukiongezea ufanisi katika utekelezaji wa miradi yake ya uwekezaji katika ardhi. Kikundi kilipokaguliwa na MWENGE wa UHURU Kitaifa 2023, kikundi kilikuwa kimeshamaliza mkopo wa awamu ya kwanza wa milioni 20 na mkopo wa awamu ya pili. Kikundi kilifanikiwa kumaliza marejesho ya mkopo wa awamu ya pili tarehe 27 mwezi wa tarehe 21 mwezi wa 7 2024. Kikundi kina malengo ya kukopa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuongeza wigo wa mradi wa kikundi. Kikundi kilifanikiwa kujenga jengo jipya la ofisi mtaa wa Mpemba, kata ya Mpemba. Kikundi kimeongeza ajira zisizo rasmi kwa vijana wa halmashauri ya mji wa Tunduma wapatao 8, wa kiume 6 na wa kike 2, na kinaendelea kuajiri. Kikundi kimefanikiwa kupima viwanja 731 katika halmashauri ya mji Tunduma, viwanja 78 halmashauri ya wilaya ya Mbozi na viwanja 53 katika manispaa ya Sumbawanga. Huku kiongozi wa mbio za MWENGE wa UHURU Kitaifa 2024, kikundi kinatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kukubali kutukopesha vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu mikopo isiyo na riba. Tunakukaribisha ukague shughuli tunazozifanya na pia utukabidhi jumla ya hati miliki 5 za maeneo mbalimbali tunayoyamiliki.
Kumaliza masomo yao wakaona wapitie mlango wa kujiajiri kupitia kuunda kikundi cha pamoja, na wanafanya shughuli zao hizo, na MWENGE wa UHURU pia ulipita hapa mwaka jana kuja kuona shughuli hizo, na sasa kwa kweli wameendelea kugraduate kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wana vifaa vya kisasa kabisa vya kufanya shughuli hizo, na hata ukiwasikiliza na kazi zao wanazozifanya unaona kabisa ni wapi ambapo wanaelekea. Wako very serious kwenye utendaji wao na kazi zao ambazo wanazifanya, na unaona kabisa kuna Goal ambayo wanahitaji kuifikia. Kwa ni mfano mkubwa sana, sisi tumefarijika kwa kweli, yaani kwa kikundi hichi tumefarijika sana na tumekipenda kweli kweli, kwa sababu ndio ambayo Mheshimiwa Rais kupitia uwekezaji huu, kupitia mfumo wa 4% za halmashauri ambacho anahitaji vijana wakopeshwe, waendeshe shughuli zao, wajisimamie na kusimamiwa, wawe wanapiga hatua na zinaonekana hatua zile zinafikiwa hatua kwa hatua, wakiendelea kupata madaraja makubwa zaidi kutoka kwenye ile daraja la awali. Na ukiangalia hawa ndiko ambako wanafanya Mwenge wa Uhuru oye, wanafanya kwa weledi. Kwa hiyo hongereni sana, yaani kazi mnayofanya ni nzuri. Mwenge wa Uhuru oye, Mwenge wa Uhuru safi. Na iwe mfano kwa kweli kwa wengine pia. Hatutamani vijana wabaki pale pale. Tunataka wakishatoka kwenye hatua moja waende hatua inayofuata, waende hatua inayofuata, waende hatua inayofuata, na upo uwezekano kabisa wa kufungua kampuni kubwa zaidi kama ambavyo wanaendelea, na wameeleza hapo ndani wanatamani wapate mtaji mkubwa zaidi hata ukifika milioni 500. Kwa utaona na yale matamanio yao jinsi yalivyo. Mwenge wa Uhuru oye. Na wengine waje wajifunze namna ya uendeshaji wa shughuli za vikundi vya vijana kupitia vijana wenzetu hapa wa JAK Real Estate Investment. Na tunawatakia kila la heri. Na Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwapa baraka zote tunapoendelea na shughuli zenu. Mwenge wa Uhuru oye. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhika kwamba hawa vijana wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Mwenge wa Uhuru uko tayari.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.